Kuna hadithi moja tu ambayo huyajibu maswali makuu maishani na inakupa lengo kamili na maana. Ni hadithi ambayo inachangamsha hadithi zingine zote. Ni hadithi ya kweli ambayo inatupa maana kila mmoja wetu. Hii ndiyo hadithi hiyo. Ilianzaje? Kama hadithi nyingine, hii ilianza mwanzo na mwandishi ambaye ni Mungu. Alizungumza na kila kitu kikawa. Kupitia kwa neno moja, nyota na sayari zikaonekana. Dunia ilitengezwa ili maisha yanawiri. Kila kitu ambacho Mungu aliumba kilikuwa kizuri na chenye ukamilifu wa kupendeza. Kidokezo cha kazi ya uumbaji ya Mungu ilikuwa mwanaume na mke wa kwanza, Adamu na Hawa. Kwa uaminifu, Mungu aliwapa hawa watoto kila kitu ambacho alikiumba na akawapa sheria moja, wasile tunda kutoka kwa mti mmoja. Waliishi kwa kutii kwa upendo, wakimwabudu Mungu kama Baba yao wa mbinguni, na wakawa na amani na vyote vilivyoumbwa, kila mmoja na Mungu. Tukiangalia ulimwengu hivi sasa, ni wazi kwamba amani kamili haikudumu. Vurugu, vita, ugonjwa, matatizo, kila mmoja ana mgao wake. Ni wapi makosa ilitokea? Mambo yalianza wakati ambapo malaika aliyeanguka aitwaye Shetani alikuwa na wivu kwa Mungu na akadhamiria kuharibu ukamilifu wa kazi ya uumbaji. Shetani alichukua mfano wa nyoka na akamshawishi Adamu na Hawa kuuliza maswali kuhusu uzuri wa Mungu na kuasi utawala wa Mungu. Katika hali ya kutotii, walikula tunda na amani ikaharibika na dhambi na mauti yakaingia, ambayo yanazidi kutusumbua wakati huu. Kama twasema ukweli, tuko kama Adamu na Hawa. Sote huasi dhidi ya Mungu Baba na kufanya mioyo yetu kuwa mizito kutokana na uoga, makosa na aibu. Miili yetu yadhoofika kutokana na magonjwa na mauti. Ulimwengu umeathiriwa na vimbunga, majanga na maafa. Zaidi ya hayo, dhambi imetutenganisha na Mungu na kusababisha mgawanyiko mkubwa, utengano mbaya uitwao jehanamu. Kuanguka kutokana na dhambi umekuwa na athari kubwa, haiwezi kuepukika na hamuna njia ya kurekebisha na kutuacha sote tukiwa tumebaki na mshangao. Je, kuna tumaini? Upendo uliomfanya Mungu kutuumba ndio uliomfanya kumtuma Mwokozi ambaye angerekebisha kila kitu tena. Huku karne zikipita, Mungu aliweka bayana mambo kuhusu kuzaliwa, maisha na kifo cha Mwokozi. Kila kitu katika Biblia chaashiria kwa huyu Mwokozi. Takribani miaka 2000 iliyopita, Yesu alikuja ulimwenguni kama Mungu Mwana kutimiza ahadi. Alizaliwa kwa njia ya miujiza kwa sababu mama yake alikuwa bikira. Kama tu sisi, Yesu alikuwa na akakumbana na maisha humu ulimwenguni. Lakini tofauti na sisi, Yesu hakutenda dhambi na alimtii Baba yake. Yesu alipokuwa miaka 30, alianza kufunza katika Israeli huku akiwaelekeza watu kwa ufalme wa Mungu, na pia alifanya miujiza mingi sana. Baada ya miaka kadhaa, alishtakiwa kimakosa na akahukumiwa kwa kifo kibaya msalabani. Kwa upendo, Yesu alipeana maisha yake makamilifu kama dhabihu ya kulipa dhambi za mwanadamu. Alikufa kifo kamili, akachukua mahali petu wasio na hatia kwa waliokuwa na makosa. Lakini kaburi halingeweza kumzuia Yesu. Baada ya siku 3, Mungu alimfufua Yesu tena. Yesu alishinda dhambi kwa kufa msalabani na alishinda kifo kwa kufufuka kutoka kwa wafu. Hivi leo Yesu ameketi katika mkono wa kulia wa Mungu kama mfalme na hakimu wa maumbile yote. Hii ni hadithi ya wokovu ambayo imeandikwa na Mungu. Ametualika kupitia kwa msamaha na imani ili kufanya hadithi yake ya wokovu kuwa ile tunayoweza kuiamini na kuishi kutoka kwayo. Tunapofanya hivi, kila kitu hubadilika. Na sasa kuna nini katika siku za usoni? Kwa kila anayemwamini Yesu pekee kwa wokovu, Mungu ameahidi kurejesha moyo wako na kukuweka huru kutokana na dhambi, kwa sababu Mungu ni mwenye upendo, mpole, mwenye huruma, mwenye msamaha, mwenye moyo mwepesi na kweli. Mungu ameahidi kufanya vitu vyote kuwa vipya.
Siku moja kutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya ambayo utakuwa huru kutokana na dhambi. Kila kitu kinachosababisha machungu na huzuni kitaisha. Mungu ameahidi kuwa nasi milele. Wakati ule unapomwamini Yesu, uhusiano wako na Mungu unarejeshwa kwa sababu Yesu ameziba mwanya uliosababishwa na dhambi. Kuweza kumjua huyu Mungu mwenye upendo kunaanza leo na kuendelea milele, kwa kuwa hadithi ya Mungu kamwe haiishi. Waweza kuifanya hadithi ya Mungu kuwa msingi wa maisha yako hata sasa kupitia kwa kukubali kwamba wahitaji wokovu wa Mungu, kuuliza usamehewe dhambi zako, kumwamini Yesu Kristo pekee kama anayeweza kukuokoa, kumfuata Yesu kwa imani kuanzia wakati huu. Hii ni hadithi ya Mungu. Utaifanya iwe yako?